Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Ebana, siku leo Diamond Platinumz anaenda kujibu mashtaka kwa ajili ya kesi ambayo alikuwa ameshtakiwa na mzazi mwenzake Hamisa Mobetto kufuatana na kusitisha huduma kwa mtoto Dairan ambaye walimpata hapo kipindi cha nyuma kidogo mwaka jana. Sasa wakati ameenda kufuatilia mashtaka yake huko, mambo yalikuwa ni hivi. Alikuwa ametupia zake Brazil fresh, amependeza, yuko na bodyguard fresh, alikuwa amependeza kiukweli. Lakini bana, kumbe kiatu alichokuwa amevaa kilikuwa kimekatika. Sasa hebu angalia sasa, wakati anakuja sisi tuko naye tunamfuatilia hapo moja kwa moja, anakuja fresh, anakuja fresh, unamuona? Unamuona anapokuja, yuko vizuri. Sasa kiatu kimeshakatika muda hapo, kama unaweza kugundua kimeshakatika, lakini anavutia vutia kasi ile kwamba kwa sababu kamera nazo zimemganda, kila kona zimemganda, anakuja. Unaona anapokuja? Aya, wamembana, yani waandishi wa habari wamembana ile ile. Ikabidi afanyaje bwana? Atumie tekniki fulani hivi ili ageuke arudi kwenda kuvua kile kiatu. Anarudi, anarudi. Sasa wakati anarudi unaona anavyoenda, anaelekea sasa kwenye benchi fulani ili aweze kuvua kile kiatu. Sasa ile anakaribia kuvua, kama unavyoona hapo, kamera zimemwandama, ameshindwa. Ikabidi aendelee kwenda kujificha nyuma kidogo ya gari ili aweze kuvua kiatu. Akavua kiatu na akampatia yule bodyguard wake ili aende akipeleke kwa fundi kikashonwe ili arudi kuja kuvaa. Yaani aisee, hatari sana. Tunapotoka jamani kwenda kwenye sehemu kama hizi, alafu ukiwa ni mtu ambaye ni public figure kidogo, celebrity, watu wanakufuatilia, watu wengi jamani, tujihakikishe tunakoenda. Kama ni kiatu, kama ni shati, kama ni nini, unatakiwa uwe fresh, umepigilia fresh, kwa sababu huwezi jua huko mbele unakwenda nini kinatokea. Aisee bwana, pole sana, pole sana Diamond, lakini ndio hivyo, ndio maisha yalivyo hivyo. Unajua muda mwingine unapotoka unaweza ukajiona uko fresh na nini, lakini vitu fulani vikakukwamisha. Pole sana aisee. Kwa hivyo bwana, kiatu kikapelekwa, kikashonwa, kikarudishwa. Baada ya kurudishwa, kama unaweza ukaona design fulani, kuna wakati alikuwa peku nini, ndio hivyo bwana. Mimi naitwa Given Mashishanga. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online, pia kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tunatumia Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Zaidi ni kukumbushe tu, usisahau ku download application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kuenjoy zaidi habari nyingi na za nyakuzi nyakuzi kama hizi hapa. Bye bye, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwaheri.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.